Yeah, call me Kaka J kizazi jeuri kutoka Msambya TV na leo napiga story na jamaa hapa, ila sikwambii ni yapi ambayo labda tunaenda kuyazungumzia. Ni kusitu ungana nami mwanzo hadi mwisho ili mradi ujue ni kitu gani ambacho labda tunakuletea kwa siku ya leo. Bwana, hii hapa ni Msambya TV na ukizingatia ndo mara ya kwanza tunakiamsha naye hapa. Bwana, ungana nami mwanzo hadi mwisho. Bwana, inakueje?
Fresh mzima.
Mzima?
Alhamdulillah.
Naona siku hizi ndugu yangu nawaka.
Ah, kawaida mwanangu.
Nani kaamua kupiga vitu kama hivi?
Ah, Sule juu, Sule juu.
Au sio? Tunataka labda tuzungumzie kitu kimoja ambacho labda kinaleta utetezi kwa baadhi ya watu ambao labda tunazidi kukutana nao, sawa eh? Wakiwa wanajiuliza maswali, jamaa ishatokaga Ga Power, sawa, na kama ishatokaga kule, so tokea atokele yeye kufika huku ya dosha labda kigongo chochote kile kimya, labda tatizo ni nini zaidi sana?
Unajua nilikuwa na mpangilio wa kutoa wimbo
Oh yeah.
mwezi huu, lakini tarehe kama 27, 28 vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini mwisho wa siku ndo ikawa hivyo, mambo ya misiba. Kwa kama hivyo hivyo.
Ah, yeah.
Kwa siwezi nikafanya mambo ya muziki na wakati nimempoteza ndugu yangu, au sio?
Okay.
Eh.
Watu wengi unajua walikuwa wakijiuliza swali, sawa eh? Na sasa hiyo ndio ilikuwa tatizo, na tukiangalia zaidi sana ulitoka ishakuwa na muda, sawa eh? Na nikizani kwa muda ambao labda ushachukua, maybe labda kuna kitu ambacho labda ushakiandaa kwa watu ama labda ushakiandaa kwa jamii, mradi iwe kama vile mapokezi kwa baadaye, ni kitu gani labda wangetaka wafahamu?
Ngoma zipo. Kwanza mimi nilikuwa nani Iowa.
Ah, yeah.
Nilikuwa Iowa, baada ya Iowa ndo nikawa nimerejea nyumbani, ndo tukawa tumepata nani huo hiyo nani habari ya msiba.
Okay.
Kwa kipindi nilikuwa Iowa nilikuwa na shoot. Nilikuwa shooting. Kwa hiyo nilikuwa tegemea hizo tarehe basi ningeli nani dondosha hiyo nani video.
Okay.
Lakini sana mambo nani ya msiba ikawa hivyo. Lakini nyimbo zipo na pia nategemea mambo kama ma January something hivi nitakuwa basi nimedondosha ngoma, baadhi ya ngoma.
Oh yeah. Okay, je, tutegemee itakuwa labda back to back ama labda ni baada ya muda gani ambayo labda utakuwa unachukua kwa kuachia kigongo?
Of course back to back. Kwanza mwaka huu utakuwa mwaka wenye utofauti sana.
Na pia labda tungetaka tujue unatarajia labda kuachia kazi. Unajua kuna ile ambayo unaweza kuwaambia watu ya kuwa naweza nikaachia muda huu, nikaachia kesho ama kesho kutwa. So tungetaka labda tujue hapo. Unajua inaweza kuwa ile back to back ambayo labda ikachukua hata mwezi, sawa eh? Ikachukua wiki, sawa. Sisi tunataka tujue, je, ni baada ya siku ama labda wiki, ama labda inachukua muda gani?
Yani tuseme ni da, unajua mimi na record label, au sio?
Oh yeah.
Kwa inabidi nijiweke sehemu fulani hivi ya kufikiria pia wasanii wangu pia inakuwaje, au sio?
Okay.
Kwa sitaki kuwa na ile mindset labda tuseme ya self center. No, sitaki hivyo. Nataka kuwa nafikiria kuhusu wenzangu pia. Lakini labda naweza nikasema inapoanzia January mpaka itakapofikia April basi nitakuwa nimeshaachia karibuni kama ngoma 3 hivi 4.
Okay. Oh yeah, labda tugusie hapo hapo kwa hiyo lebo yako. So mpaka kwa sasa hivi maybe labda umeifungua, sawa eh? Umeifungua na ipo, tunategemea labda ipo, si ndio? Mpaka kwa sasa hivi sio moja tunajiuliza maswali ni wakina nani ambao labda wamesainiwa kwenye hiyo lebo yako? Au labda ni wasanii wangapi ambao labda wamesainiwa kwenye hiyo lebo yako?
Katika lebo tuna wasanii wa 6. Tuna wa kike wawili afu wa kiume 4.
Wa kike wawili, wa kiume wanne.
4.
Na pia labda tutegemee ni siku gani? Unajua kuna ile tukiangalia mifano ya wenzetu ambao labda wana malebo yao, sawa eh? Hata kule ambapo labda ulitoka kuna ile ambayo labda inatokea kama vile utambulisho. Je, ni ngoma pamoja ambayo mtaifanya ama labda ni itakuwa itafanyika aje tuseme?
Yeah, yani nategemea nikirudi back home, basi tunakwenda kuiandaa video ya ngoma pamoja kwa sababu unajua I think that's the best idea kwa kufanya kitu kwa umoja kuliko ile ya kusema kila mtu afanye kwake, au sio?
Oh yeah.
Kwa sababu kuna wengine labda jina zao hazija nani out there.
Oh yeah.
Kwa inabidi labda tufanye kitu cha together afu ianzie hapo.
Okay, labda tungetaka tuulize swali, tufahamu kuhusiana na hichi kitu. Je, kule ambapo labda tulitoka tuna ukaribu nao ama labda ndo tushajitenga tena? Ushamwage.
Shamwaga mwanangu.
Na unategemea kuwa endapo labda record label yako ikiwa fresh, so inaweza kuja kupindua baadaye, si ndio?
Ipo fresh bro.
Au sio?
Eh, ipo fresh.
Oh yeah. Na pia labda tungetaka tufahamu, hii hapa ni kama vile maswali ya kizushi, labda tusivuti sana. Ni kitu gani ambacho umekimisi, sawa upande wa pili?
Nothing.
Kwa nini?
Just nothing. Yani sijamisi chochote bro.
Unajua lazima kunaweza kuwa baadhi ya vitu ambavyo labda utaweza kuwa labda umemisi, ni kama vile unapoona labda kuwamisi wana, si unajua?
Wewe labda nikuulizie wewe unaweza ukamisi nani unafiki?
Kumisi una depend labda ni unafiki wake. Si unajua?
Unafiki tu, unafiki bro.
Kweli.
Eh.
Nataka kumaanisha kuwa upande wa pili kulikuwepo unafiki, that's why I miss.
Kinyama bro.
Au sio? Labda tungetaka tufahamu sasa, unajua si wote vijana, sawa? Vipi tunaye shemeji au?
Shemeji yupi?
Kama vile naweza nikasema bi mdogo nini kwa upande wako yani.
Eh, yupo.
Yupo eh?
Yupo.
Na pia labda tungetaka tufahamu hivi ni nguo gani, sawa ama labda vazi gani ambayo labda hutaki shemeji yetu aje avae siku moja?
Ndefu.
Nguo ndefu ndio hutaki aje avae siku moja.
Eh. Pendi
Okay, tunaendelea hapo hapo. Na hapa ni kama vile maswali ya kizushi tu, sawa eh? Nina tunzo moja, sawa ya msanii bora wa mwaka. Labda nikikupa wewe unaweza ukampa nani?
mwenyewe.
Unaweza ukajipa mwenyewe au sio?
Eh.
Mwimbo gani ambao labda unakujia akilini hapa hapa ningetaka tu nipigie nao faster faster?
Wimbo wangu.
Wimbo wako eh?
Eh.
Labda tungetaka tuusikie.
Siku nyingine bro.
Si ule wimbo wako ambao unakuja faster faster. Mimi sitaki siku nyingine, mimi nakuulizia hapa hapa. Nataka tu nifahamu ni wimbo gani ambao unakuja faster faster na unipigie nao hapa hapa.
Ko freestyle eh? Au sio?
Yeah.
Da. Sawa, fresh. Wimbo wa Loyo.
Okay.
Wimbo wa Loyo ni ngoma yangu, bado nimeshutia video, but video is coming very soon. Yo inaenda baby girl I'm loyal. Yeah, hey, I'm loyal. I know that she I no go play. Hey, buy jiri jiri for my babe. Damn, she so high from her body through her face. Killing somebody, never regret, yeah. Hey, baby girl, I'm loyal. Your body's some motor fire.
Yeah.
I see the coming as the boy by the killer.
Yeah, wimbo gani wa hip hop ambayo labda unaufahamu kwa wasanii wetu wa hapa hapa USA na ungetamani kufanya nao au ungetamani kufanya remix labda?
Remix na msanii wa hip hop. Mi sijui msanii wa hip hop tofauti na Afrozaga.
Kweli.
Na ngoma yake ninayokubali ni Pray For Me ambayo nakwaga natamani tufanye remix, lakini inakuwa hivyo. Lakini samahani kwa wasanii wengine wa marappers chukulia vibaya, lakini ndio hivyo.
Call me Kaka J, kizazi jeuri. Hii hapo ilikuwa ni Msambya TV. E bwana, wanakuambia kuwa ukiona viatu vya dada yako viko kwenye mlango wa rafiki yako, basi jaribu kugonga ili mradi ujue ni kitu gani ambacho labda kinaendeka ndani. Na wanakuambia siku zote shemeji atongozi kwa message wewe. Tukutane uso kwa uso ili tuishi.
Msambya TV. Msambya TV.